Takriban kilomita 225 kutoka Dodoma yalipo makao makuu ya Charity Vision Tanzania yalitimia kufika mkoani Morogoro na mpaka hospitali ya rufaa ya mkoani Morogoro. Charity Vision Tanzania wakaanza mwaka 2018 kwa kutoa msaada wa vifaa tiba na dawa kama ilivyo desturi yao katika kuisaidia jamii kuona nuru, hususani kwa wahitaji wa matibabu ya macho, yaani mtoto wa jicho. Charity Vision Tanzania wakiongozwa na mkurugenzi wake Bwana Baptist J Mutesasira walifanikiwa kufika mkoani Morogoro na kupokelewa na wenyeji wao ambao ndio walengwa wa msaada wa vifaa tiba. Timu ya mapokezi iliongozwa na mganga mfawizi wa hospitali hiyo Dr. Rita Liemuya pamoja na mkuu wa kitengo cha magonjwa ya macho Dr. Njau, ambapo walionyesha furaha yao pamoja na shukrani kwa uji huo.
Na kwa leo hii tunapopokea huu msaada kutoka Charity Vision utatusaidia sana sana kuwahudumia hawa wazee wenye tatizo la mtoto wa jicho. Kwa maana ya vifaa hivi sasa hivi tuna uhakika tutafanya operation 500 ambao ni watu 500 watakuwa wanarudishiwa uwezo wao wa kuona. Kwa kweli ni msaada mkubwa ambao na nafikiri wananchi wa Morogoro wataufurahia.
Naye mkurugenzi wa Charity Vision Tanzania Bwana Baptist Mutesasira amesema kuwa msaada huo ambapo wameutoa kwa hospitali ya rufaa ya Morogoro utasaidia wagonjwa 500 kuanzia hatua ya upasuaji mpaka hatua ya mwisho.
Ni mwaka 2018 ambapo Charity Vision Tanzania baada ya kufanya kazi vizuri mwaka jana, mwaka 2017, mwaka huu wameanza vizuri baada ya kufika mkoani Morogoro kwa ajili ya kutoa vifaa tiba kwa upande wa huduma ya macho vyenye zaidi ya thamani ya shilingi milioni 14 za Kitanzania, ambapo ni zamu ya Morogoro. Kesho ni zamu ya nani hatujui, lakini Charity Vision Tanzania wanatoa msaada kwa ajili ya kuhakikisha jamii basi wanaangaziwa nuru pamoja na kutazama kile ambacho ni bora zaidi kupitia misaada mbalimbali ya huduma za macho. Naitwa Selemani Juma Kodima, mtoto nyumbani. Endelea kusubscribe Dutv kwa ajili ya kufahamu update mbalimbali za Charity Vision Tanzania katika kuhudumia jamii katika mikoa mbalimbali.